Na mara kadhaa ninawaambia watu ya kwamba mtu ambaye ameushinda usingizi kwenye maisha yake sio mtu wa kawaida. Na mimi ninaona nyie hapa wote mmeushinda usingizi na mtafanikiwa kwa jina la Yesu. Unajua mimi huwa ninaamini ya kwamba usingizi ni hatari, una nguvu kuliko mauti. Yaani kufa ni cha mtoto. Mauti ni cha mtoto. Ukishinda usingizi, mauti unaishinda. Tunakumbuka Yesu alimfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4, akafika akasema, Lazaro njoo nje. Na Yesu ilikuwa ni lazima ataje jina. Angesema tu njoo nje, makaburi yote mpaka ya Sinza wafu angefufuka. Ilibidi aseme specific, Lazaro njoo. Mtu aliyekuwa amekufa siku 4 akafufuka. Yesu huyo huyo wakiwa kwenye bustani ya Getsemane anamwamsha Petro, amka tuombe. Ngoma inakoroma tu. Anaenda anaomba, anarudi tena, jameni, hata saa moja mmeshindwa, amkeni tuombe. Ngoma ndiyo kwanza zinanyang'anyana shuka. Akaamua kuwaacha. Yesu aliweza kumfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4. Yesu huyo huyo akashindwa kumwamsha Petro kuomba. Hii inaonyesha kwamba usingizi ni noma kuliko kufa. Kwa hiyo mtu ambaye ameshinda usingizi sio mtu wa kawaida. Na wewe ulioko mahali hapa, wewe sio mtu wa kawaida. Kuna saa utakuwa hatari nchi hii.